Ni kuongea mengi sana, nipende kumkaribisha mlengwa ambaye ndio muandaaji wa hili tukio zima, kaleta wasanii wote, katumia gharama fedha halali za Kitanzania, kamleta Masha, kamleta GIGY Money, kamleta Jaymondi, kamleta Spider, kamleta Saidi, kaleta Ndaro, wamelala ni, yani ni wengi.
Wasanii wengine wamelala wako hotelini.
Fedha halali zimetumika hapa. Tukio ni leo. Kwa hiyo nipende kukaribisha ndugu yangu Raida. Naomba uzungumze. Mtoto Gigi mtamu.
Okay.
Inaruhusiwa tu, yani hata kama
Karibu Raida.
Asanteni sana, mimi napenda sana kushukuru Team Rider, pia na wasanii na watu wote ambao wamenipa supporta kwa kuja kufanikisha jambo langu na kuweza kuzindua branch yangu mpya ya Rider Car Painting and Upgrade Mwanza. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support na kampani yenu yote ambayo mmeionyesha na upendo kutoka kwenu. Asanteni sana.
Makofi jamani, mbona mnakuwa mnamnyima mtu makofi? Makofi ni ya kumnyima binadamu mwenzenu, vigeregere. Sasa tusiwe na mambo mengi, au sio bwana? Mimi sina mambo mengi, nitawachosha bure. Tukio zima ni baadaye. So na sasa hivi nipende tu kuwakaribisha msanii mmoja mmoja aweze kujitambulisha. Mnawafahamu, lakini wajinadi kwa fedha halali za Kitanzania, kwa uzuri, kwa mapenzi tele. Sasa sisi tuanze, wanasema ladies first. Nyie wanaume tupo. Tuanze na Masha baby.
Ngoja
GIGY Money, makofi kwake jamani.
jamani.
Mtoto mzuri.
Gigi maana Gigi hela.
Gigi Mahela.
Habari zenu?
Salama tukwambie.
Mimi sijalewa kwa naongea haraka sana na kwa kifupi sana. Siko karibu sana na kamera nikiwa nimetoka kuamka. Ila baadaye tuna jambo letu hapa Mwanza na tunamsupport kaka yetu Rider kwa sababu pia magari yetu anayasupport, msijifanye muelewi. So hii hapa sio show tu, pia ni biashara, investment ameifanya, inabidi pia tuonyeshe kuvutiwa, maana sio unavutiwa tu da, kwani Mwanza tuwezi kuvutiwa je? Kwa hiyo tuwaonyeshe pia wengine ambao labda hawajawahi kupata service zake kwamba Rider kana jambo lake leo, Rider kaja kwa sababu gani? Kwa sababu wazee kasema kuna show pale wasanii. Hapana, tumekuja kuitambulisha kampuni. Sio kasema tu mtu ana show kaja kukata viuno. Kwa hiyo viuno vyangu nitavikata juu ya gari na hisi nitapanda na costa langu pale stejini, kwa sababu limepimpiwa majina yangu na Rider, majina mambo paint. Kwa hiyo naweza nika swim kwenye hilo costa lina swimming pool. Kwa hiyo anything can happen tonight, kwa sababu pia mgongo wangu umegoma kunyooka, unataka kupinda tu leo. Yeah, kwa ajili ya show. Nashukuru. Sijui kama nimeongea vitu vya maana ila naamini
Maana Gigi
Yaani umeongea vitu vya maana Gigi.
Ishaisha hiyo.
Jamani, naomba nimkaribishe ni rafiki yangu Masha, ana surprise. Ulikuwa nimwache baridi la huku nalijua hii ni Mwanza. Hajai. Tumetoka juzi tu hapa kwenye show Malaika hapo. Mimi Mwanza ni nyumbani, sio kwenu tu japo wewe, japo kwa wewe unakaa huko, kwa mimi sio kwetu, mimi mwenyewe kwetu. Na samaki hawaniuzi mwezo, wananipa bure kwa sababu niliwaimba.
Gigi ni mwanamke aliowezaga na namba yake imetoka, NIDA wote huko wanajua. Oh, na sensa tumehesabiwa.
Na sasa tumehesabu.
Habari zenu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa MASHALOVE au Masha Manyonyo, na leo nataka tuifanye shengesha hapo kwa Raida. Raida ni mtu ambaye anasupport sana kazi zetu.
Waeleze nini maana shengesha, wataogopa Wasukuma.
Mungu wangu. Shengesha yani ni mambo yale ya hapa. Nikwambia hapa si mnaelewa. Yaani mzigo kuna muda mwingine nitavaa ile moja Masha moja ba, juu.
Kidole juu.
La pili Masha ba juu. Yaani kwa baadaye jamani, kama mnavyojua nikiwa na BFF wangu hatujawahi kuharibu wala hatujawahi kuwa na kazi mbovu kama unavyoelewa.
Hakuna kinachoenda vibaya. Hapa tuko ni Masha na Gigi, labda inaenda kuwa MASHALOVE na GIGY Money.
Baadaye inakuwa ni yani ni usiku wa GIGY Money na MASHALOVE.
Na Laida sasa.
Na yeye na Laida yuko kati, tumekuja kutambulisha kampuni huku jamani. Laida hana ubabaifu.
Na Jaymondi.
Na mimi.
Diamond yuko hapa.
Na John Baza.
Haya, John Master yuko hapa. Spider tuko naye hapa na ubabaifu kabisa.
Kiukweli nimeongea na Spider ataperform kwenye show yangu nyimbo moja na mauno sana Masha.
Spider ni mwanamume aloweza jamani, bila kusahau Spider ni mwanamume aloweza. Hivyo basi nataka kuwaambia watu wetu wa Mwanza, huku tumekuja kutambulisha gereji yetu mpya na Raida. Raida mwenyewe tuko naye hapa, ni bosi wetu, hana shida. Yani huyu kwenye magari tunamwamini.
Hapo msifikiri ni mzee, ni kijana.
Mzee mkajua mzee, Raida yenyewe ni kijana tu, ni mtoto mdogo.
Ni tanka. Ha.
Yaani ni young bro.
Oho.
Una la kuongea wewe?
Hebu ongea Spider, anaongeaje Masha?
Wa Mwanza una la kuongea? Una swali lolote kumuuliza?
Raida swali akalijibu, si Gigi si Masha.
Ah, okay.
Tunaweza kumjibia.
Semekana katika orodha ya wasanii ambao walipaswa kuja huku, alikuwa ni mmoja kati ya marafiki wa hawa watu wawili hapa, Amber Lulu. Na kwa tetesi ambayo chini ya carpet inasemekana
Wewe unaweza kusafiri na Mandonga?
wewe umemkataa Amber Lulu.
Unaweza kusafiri na Mandonga?
Yaani hapo kwa sababu sisi wake wa
Sasa mimi naweza nikanunua pambano nikamlipa dereva, shuka umebanwa. Tuna kazi ya kufanya hapa.
tuna kazi ya kufanya tukawashusha wote.
Tukanunua pambano la Aida.
Yeye mwenyewe hajakuwa chizi, yeye mwenyewe amejua tu kwamba kina Mandonga wako huku.
Si alilipwa, mbona karudisha hela?
Hela kalegeshe kwa sababu yetu.
Unajua kurudisha hata 100.
Dadeki msanii unalegesha hela kwa ajili unatuogopa sisi wanawake wa Mandonga. Dadeki.
Mpe mic Raida.
Aya, yeye anavyojitetea, ngoja Laida ndo anajua ukweli, sisi tunajimaliza sana.
Kwa nini Amber Lulu
Rafiki yangu pia yule alikuwa.
alikuwa?
Masha kashamaliza.
Yeye bwana aliahirisha tu. Sijui ni kwa sababu gani aliahirisha kuja kwenye show, lakini
Wewe usiseme sijui kwa nini bwana.
sijui kwa sababu alikuwa anajua kama tulikuwa tunaposti kuanzia mwanzo watu ambao watakuwepo wote, lakini baadaye tu akaja kagaili akasema siwezi kwenda na akarudisha advance ambayo alikuwa amepewa hivyo. Kwa hiyo sikujua sababu gani. Hizi ni tetesi ambazo nazisikia sikia ndio nazoziongea, labda wenyewe waongee, maana wenyewe tunajuana.
Mi sijui nini, labda ana emergency sababu ni mama pia, right? Lakini tukiweka kwenye masiala kwa tunavyojijua, unaweza kwenda na Mandonga sehemu baba.
Kwa mngepigana.
Sio mimi. Mimi hajaniimba. Kwa hiyo kuna vitu vingine
Na huo wimbo uchawi upo, kuna wimbo
mimi sijui chochote.
Sasa yeye mwana
Ila tu naomba nitoe ushauri kwa yeye ambaye alikuwa ameshapokea hela. Raida ni mstaarabu sana, mwingine angemfunga, angetaka kulipwa zaidi kwa sababu tayari nishatangaza, watu wanajua unakuja.
ni mkataba. Huwezi ukavunja mkataba.
Na unaelewa. Kwa hiyo wasanii hicho kitu naomba tukiangalie sana. Mimi mwenyewe na mambo yangu binafsi nikisema ningeendekeza nisingekuwa hapa. Sababu safari yote mnaijua, tusidanganyane. Tukianza Chalinze mnajua. Na kuna vitu tulikaambiwa tuache kwenye gari tukaacha.
Eti anauliza Mandonga ni upande wake au ni sisi?
Tu kwamba ushauri wa bure kwa sababu ni msichana bado. Asiache kazi kwa ajili ya mtu fulani yuko pale.
Eti ya mtu fulani. Yes.
There's nobody ambaye anaweza kumfanyia chochote.
Ameonyesha madhaifu makubwa sana.
Yani mimi nakwambia ukweli, yani ndio lazima tu tujione kama ni Mandonga kwamba tunaweza tukamtoa mtu kaka KO muda wote, kumbe hatuko hivyo.
Tumeshinda.
We are so cool.
Hapo kioo tushamtoa mtu kioo, tushampa mtu
Nyie sisi watu wazuri, mwana ogopa kupigwa hivyo.
Raida, lakini pia kwa kile ambacho nimekisikia pia Dula pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wangekuwepo kwenye uzinduzi wa hii Raida Carpet, lakini na amelipwa.
Na wamelipwa.
Na inasemekana kwamba unachokisema wewe hapo Gigi sasa hivi Dula yuko mikononi mwa usalama kwa sababu ya hiyo kesi, yuko mikononi mwa polisi kwa sababu amekula hela ya watu alafu
Baba kama kapelekwa ni sawa. Kakizi Daniel kalipelekwa.
au unasemaje?
Midula ni mshikaji wangu, ila tukishindwa kuheshimu kazi za watu.
Alafu Laida kama bado hajajibu, ngoja niwamjibie. Jamani, kuhusu Makabila, Makabila ni wakumzoea kichwani Laida. Makabila ni mtu ambaye anagombana na waganga wake. Waganga wake wanamdai. Kilingeni huko, kilingeni huko, Magomeni, Mburahati, sijui wapi. Anadaiwa. Mimi ni mtu ambaye naendaga naye kwa waganga. Naambia ukweli tu wao wajue ni siri na wadozea. Kwa kwamba wewe usije usijali kuhusu Dulla Makabila. Dulla Makabila ni mtu ambaye ni kwanza kashalogwa mpaka amechanganyikiwa.
Atakuja. Yuko wapi?
Kwa hiyo anakuwa tu ni kaka yetu tumwache. Ila ni mtu ambaye ameshagombana na vilinge vyote hapa Tanzania. Akishafanikiwa tu mganga anamuona kama anataka hela nyingi.